Na ligi kuu ya Vodacom Tanzania, mchezo mmoja umepigwa, miwili imepigwa katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro, kati ya wenyeji Mtibwa Sugar waliowakaribisha Yanga. Mechi hiyo ambayo ilikuwa ya ushindani na ya kutekea hisia za mashabiki wengi kila dakika ya mchezo iliyowavutia wakazi wengi wa Morogoro na viunga vyake, ambapo wenyeji Mtibwa Sugar walicheza soka la kuvutia katika kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili Yanga walitulia na kutandaza soka safi huku wakishangiliwa na mashabiki wao. Mechi hiyo pia ilikuwa ni ya presha kubwa kwa kuwa wachezaji wote wakati wa Yanga wahitaji ushindi ili kupunguza pengo la kuzidiwa pointi na Simba ambao walitoshana nguvu ya sawa na Mbeya City katika mchezo wa jana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kutoka sare ya 2-2. Sare hiyo ya Simba dhidi ya Mbeya City ndiyo iliyochochea zaidi mchezo wa leo kuwa mgumu zaidi, kwani Yanga walikuwa wakicheza huku akili yao ikiwa ni kurudi kileleni mwa ligi ya Vodacom Tanzania. Yanga pia katika mchezo huo wa leo ilikuwa ikitaka kuendeleza ubabe kwa wenyeji wao, kwani mara ya mwisho Mtibwa kuwafunga Yanga kwenye uwanja wa Jamhuri ilikuwa ni Septemba 20 mwaka 2014 ilipopata ushindi wa mabao 2-0, huku Mtibwa wao wakiisaka takwimu ya bora ya kuifunga Yanga, lakini hadi dakika 90 za mchezo zinakamalizika matokeo yalikuwa sare ya bila kufungana, timu hizo kugawana pointi moja kila mmoja, huku Yanga ikijilamu yenyewe kwa kukosa mkwaju wa penalty.